Mheshimiwa Spika, mimi naomba kuchangia swala zima la ndege. Serikali imefanya kazi nzuri ambayo si ya kubezwa kwa kununua ndege 8 nzuri kabisa kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Lakini Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha unaokuja tumetenga bilioni 480, amini bilioni 450 kwa ajili ya kununua ndege nyingine 3, lakini vile vile kwa ajili ya kuboresha karakana zetu za viwanja vya ndege. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sana serikali iweke msisitizo katika karakana zetu. Ndege ni karakana. Hii bilioni 450 iliyotengwa kwa hakika naona haitoshi kwenda kununua ndege 3, kumalizia deni la Airbus na vile vile kufanya karakana zetu za ndege. Naona kama ni kizungumkuti. Nafikiri ni muhimu tukaziboresha karakana zetu kwa uhakika zaidi wa kuhakikisha ndege zetu zitadumu kuliko kuongeza ndege nyingine 3 hali ya kuwa karakana zetu zinahitaji maboresho. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali naiomba kuishauri kuliangalia jambo hili kwa kina. Ndege ni karakana, ndege ni karakana. Tusipofanya hivi, shirika letu la ndege litakuja kurudi nyuma kama huko nyuma tulipotoka, na mzimu wa marehemu utatuandama kama hatutotengeneza karakana za ndege Tanzania. Mheshimiwa Spika, naomba kuchangia pia kuhusiana na kiwanja cha ndege cha Tanga. Kule tunafahamu kuna mgogoro na imewekwa katika bajeti. Niombe serikali wakamalize mgogoro ule ili kuweza kujenga kiwanja cha ndege cha Tanga. Ni tangu Mheshimiwa marehemu Dr. John Pombe Magufuli wakati anazindua mradi wa bomba la mafuta aliahidi kiwanja cha ndege kule kujengwa, lakini mpaka leo tunakwenda kusaini mkataba wa bomba la mafuta, kiwanja cha ndege cha Tanga bado hakijajengwa. Serikali iweke commitment kuhusiana na jambo hili. Ni fedheha kama ambapo wataalamu watakao kuja kujenga bomba la mafuta wakitokea Kenya, wakati Tanga tuna kiwanja cha ndege. Tunahitaji kiwanja cha ndege hicho kiingizwe katika commitment ya serikali na kijengwe haraka iwezekanavyo. Ni miaka 4 sasa imepita.